Manani, rudi rudi kasema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi alwahidu alakbar alwahidu samad alladhi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa na'udhu billahi min ahli alkufri washirki wassihri wadhalal. Wa nusalli ala alhadi albashiri wa siraji almunir sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kubuli katika kile ambacho mnachokiomba, kile ambacho mnachokifanya, basi Mungu ajalie iwe sahal, iwe inna ma'al usri yusra. Uzito wote ambao mliokuwa mnao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi, na hasa katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, mpo katika wanasema manhaji kubwa ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo katika ibada hii ya somo na ibada zake ndani ya somo na dua zake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie amani na kheri, na awape kheri ndugu zetu ambao wapo katika nchi mbalimbali, ambao wanatusapoti katika nchi mbalimbali, Norway, Holland, Canada, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Wanachotutumia ni kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa. Ingawa ni kidogo, kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa. Kwa hiyo tunaombea dua na wao Mwenyezi Mungu insha Allah awafungulie katika njia mbalimbali. Tunaendelea katika zile anwaa 80 lisihr, anwani zile 80 za uchawi. Kama nilivyosema, nitazielezea zote mpaka tumalize kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kila mtu ajue ameguswa na namna gani au amechomwa yeye na uchawi namba ngapi. Tumekwenda katika uchawi namba 5, tunaingia katika namba 6. Hizi namba ziko 80 ambazo wanachuoni wamesema ni hatari zaidi kwa binadamu katika maisha yake. Akipata na masala haya, basi huenda akaweza kuharibikiwa. Kwa hiyo sisi tunakuambia hizi ili mradi usije kuharibikiwa, yasije yakakufika kama yaliyowafika kabla yako, ambao tayari wengine wako kaburini kwa sababu ya kutupiwa uchawi, wengine wana vidonda katika mahospitali, wengine wamekuwa sihri jununi, akili zao zimetokwa kwa sababu hawana akili, kwa sababu ya uchawi. Wengine wanatafuta maisha leo wanahangaika, wamekwama katika mikwamo mbalimbali kwa sababu ya uchawi, lakini pengine hawakupata kujua jinsi gani, namna gani ambayo wanaweza wakajisaidia kupitia Qur'ani na sunna za Mtume. Lakini wengine walitafuta wachawi, labda washirikina, waganga kuku, wakawaombea. Subhanallah, mganga kuku anakuombea nini? Yeye mwenyewe hamuombe aliyekuwa lillahi alwahidul ahad, hamuombi Allah, anaomba majini, anaomba mizimu, anapandisha mashetani, na mashetani wamekaa katika kichwa chake kumtia ubadhirifu ili aone kwamba yeye ni sultan. Ma anzala Allahu bihi min sultan, Mwenyezi Mungu hajateremsha ufalme, ufalme ni wake, lakini ameteremsha khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ameteremsha utawala. Utawala upo katika nchi mbalimbali, lakini ufalme na ufalme, malikul mulki huwa Allahul wahidul ahad. Leo tunakwenda katika uchawi namba 6. Huu ni uchawi ambao al-istihdamu waljinni, liistihdamu aljinni washayatin fi kashfi alghaib, ni kumtuma jini au ni kumtumia jini, ni uchawi wa kumtuma jini. Kashfi alghaib, jini yule akawa haonekani, akaingia katika njia mbalimbali. Wa ghilaji almusibu minhu alistidaru, akatumiwa jini yule na yule mchawi na wale wachawi, ili mradi ahudhurie katika mwili wako au mwili wa ndugu yako au mwili wa familia yenu. Ni uchawi wa kutumia jini. Al-ihtidharu ni kutumia jini, washayatini fi kashfi al-ghaib, katika namna ambayo ya tuseme namna ambayo kwamba anaweza kutumia al-istidhar kumtengeneza yule mdudu, tuseme kumtengeneza, au akamchukua au akaenda sehemu kumuomba. Unajua majini wanakaa maeneo mbalimbali, minhum man yaishu ila alhawai wa minhum man yatiru ila alhawai wa minhum man waqa'a fi alquburi wal mazabir. Kuna majini wanakaa katika ardhi, kuna majini wanatembea kwa miguu, kuna majini wanakaa katika miti, kuna majini wanakaa katika mapango. Kwa hiyo yule mchawi Anakwenda katika pango kwa mnasaba, au anakwenda katika kilinge chake kwa mnasaba, au anakwenda katika hayo mambo yake, maeneo ambayo anajua hapa majini wapo, anakwenda kumnunua au kumchukua au kumuomba, watakavyokubaliana navyo, watakavyokubaliana wenyewe baina ya mchawi na jini. Mimi siwezi kujua, unajua ni uharamu na ni vitu vya batil na vitu vya ushirikina, atakavyofanya mwenyewe. Wal istihdharu, kwenda pale alafu anamchukua yule jini, arrihu badani, anachukua upepo wa jini na kiwiliwili chake. Subhanallah, Allah, uchu ni uchawi hatari, ni uchawi ambao mchawi anakwenda kumnunua jini, ananunua jini upepo na kiwiliwili chake. Kuna watu leo subhanallah wananunua majini milioni 5, milioni 6, anakwenda kununua jini, anaambiwa jini hili mpaka likakaa sawa, tukakukabidhi wewe, itabidi tulichinjie ng'ombe wawili, tulichinjie. Ananunua ng'ombe watatu wanne, anapewa jini akamdhuru mwenziwe, anapewa jini akaiharibu ndoa ya mtu, anapewa jini akamtumie mtu ana maisha yake, amekwenda kutafuta kazi kama ndugu zetu waliokuwa huko Omani, Qatar, Dubai huko, mtoto kaenda akafanya kazi, wewe inakuhusu nini? Amekwenda kutafuta maisha yake na kuhusu nini? Kama anatumwa wewe inakuhusu nini? Ni maisha yake mwenyewe, lakini unakwenda kununua jini, unakwenda kusemesha majini, ili mradi alistihdharu bibadani ruhi, kwa sababu ya kumtumia eti unamrushia lile jini kule, asifanikiwe, arudi awe chizi, asijielewe, agombane na watu. Kwa hiyo ni uchawi huo, bitalbis ruhi badani, wanakwenda kumnunua jini kwa kiwiliwili na roho. Na hii mchawi anakwenda katika lile eneo, anatamka maneno pale, anaomba, anasujudu, subhanallah, nimekuja mie naitwa bwana fulani bin fulani, nimekuja katika azma hii, nataka nikuchukue wewe ukanifanyie kazi yangu. Mimi kuna familia nataka hivi, familia hii, kuna bwana fulani anaumwa nataka ummalize, kuna huyu. Ina maana ananuia maneno mbalimbali. Sasa kinachofanyika pale kwamba yule jini ni jini, labda majini wako namna mbili, minhum almu'min wa minhum kuffar. Kuna majini Waislamu na kuna majini wale makafiri ambao tayari washakuwa katika nasabu za uchawi. Kwa hiyo wale ndo wataitikia ile, basi umekubali, na anafanya yule binadamu ili mradi aone kwamba kweli yale ni mamlaka au zile ni kazi. Subhanallah. Lakini baadaye jini yule yule siku ya Kiyama anakwenda kumkiuka. Waqala shaitani lamma qudhiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq fala talumuni walumu anfusakum inni kafartum bima ashraktumuni min qabl. Shetani siku ya Kiyama anakuja kumkataa yule bwana aliyekwenda kuomba jini pale, anamwambia mimi bwana nishakufuru zamani, usinilaumu mimi, jilaumu nafsi yako. Mimi nilikuita au wewe uliniita na mimi nikaitika, wewe ukaona kwamba ala, hii ndo kazi nzuri ya kukwanga, kwa hiyo ukanikubalia. Leo mimi nakukana, ina maana shetani anakukana wewe. Kwa hiyo wakifika pale wanamchukua yule jini, sawa, asabii wa kashfi alghaib lisanihi minhu tanzi'ati wa hiya idhar, anatamka kwa ulimi wake mwenyewe yule mchawi kumwambia yule jini kwamba mimi nakuhitaji wewe, kuna familia ukaifanyia ubaya. Kwa hiyo anatamka maneno kwa mdomo wake mwenyewe, wa asrara wa tahalliku bihi talasimat wa hiya tamari'u alquwwatu alghaliya. Kwa hiyo yule jini atakubali yale maagizo ya yule mchawi, sababu tayari anampa mtihani, wote wanapeana mitihani. Kwa hiyo anakubali. Sasa anatoka yule jini anaingia aiza kwa makubaliano, ataingia katika kibuli, ataingia katika chupa, ataingia katika mfuko wake, ataingia kichwani mwake, inategemea makubaliano yale. Alafu anabeba yule mchawi yule jini, baada ya kumchukua la fi qil aktakhilu ba'd alhaqiqati almurabba ala sir'a. Kwa hiyo anachofanya pale yule mchawi ni kumtupa sasa yule mdudu katika mambo yake, alafu anakwenda anafanya mambo yake, alafu anamwamrisha yule mdudu aweze kwenda aruke, ikiwa kwa kuruka, ikiwa kwa kwenda, ikiwa kwa kupiga, ikiwa kwa aende katika lile alilokusudia. Ndo mfano kwamba akikukusudia wewe, ndo anaingia jini yule katika mwili wako pa akishakuingia tayari unajiona kuna kitu kimeingia hapo, unaanza kuwa mgonjwa, labda ndoto zinakuwa mbaya, labda unahisi kizunguzungu, labda unahisi mambo yako hayaendi. Kumbe tayari baada ya nul lisanihi takallamaha, baada ya kuzungumza yule mchawi katika kaburi kule au katika pango au katika bahari, kwa hiyo kashamtuma yule jini, jini kashaingia katika mwili wako. Uko Saudia mwenyewe, uko jikoni unakosha vyombo, hafla unajiona tayari kumbe kitu kishaingia. Umekaa mwenyewe Omani, hafla unafagia asubuhi, unajiona tayari.
Umekaa Marekani, unakwenda zako kazini, unakwenda kazini, unakaa katika kiti, unajiona tayari. Uko Ujerumani, unajiona tayari, yani wewe hueleweki, unajiona tayari, kumbe kuna kitu tayari kilishatumwa katika uchawi huo, uchawi wa kutuma jini kimeingia katika mwili wako. Fayuharrama almasi bitaklifihi binazaati alqurbati, na mara nyingi yule aliyetumwa, yule jini aliyetumwa, atahlib alqurubati, anatakiwa awe karibu na wewe, asiondoke, yani adili na wewe. Aliyekutumia mdudu pengine yuko Afrika au yuko Ulaya au yuko wapi, lakini yule mdudu yesi kashatumwa akae pale pale alete mateso. Ndo hapo unapandisha, wanakuja walimu wanakusomea, wasomea sura hii sura hii, bado asema mimi sitoki, sijui mimi sitoki, mimi nimetumwa, mimi hivi. Unahangaika. Laiti tangu uanze kujitibu ungelikuwa una majumba matatu manne ya ghorofa, lakini jini yule ameambiwa kaa karibu naye we usitoke mpaka apatikane mwalimu wa kukutoa hasa. Tena huwa anaambiwa sa ukipata mwalimu wa kukutoa hasa, basi kama nguvu umezidiwa toka, lakini kwa kawaida tu usitoke. Subhanallah, ndo alqurubati, yule jini anakaa. Ndo maana kuna watu wana majini leo miaka 20, kuna watu wana majini miaka 30, kuna watu wana majini miaka 15, kuna mtu ana majini miaka 20, kuna mtu ana majini miaka 30, kwa sababu alqurubati, jini anaishi miaka mingi. Jini mdogo kuishi duniani miaka 2500. Haya, kuna binadamu ambaye anafika miaka 2500. Ukifikia miaka 80 tu 60 60 hapa uhoi. Ukifika miaka 100 basi hujui chochote wewe, wa kuanikwa juani, wa kuingizwa ndani, wala hujui kinachoendelea duniani. Ni sawa sawa na mtu ambaye tayari ametokwa na akili au mtoto mchanga. Waman nuamiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, na tunayompa umri mrefu katika dunia basi anarudi utotoni, wala hamna akili nyie. Ukifika miaka 100 wewe unakuwa tena mtu ambaye ushapoteza memory. Kwa hiyo jini anaishi miaka mingi, na ndio maana jini katika maisha yako anaweza akakupiga wewe ukafa, akamwingia mwanao akawa mkubwa akaondoka. Jini yule anakaa enzi na enzi. Ukisikia majini wale wa usara, majini wa ukoo ambao wametupiwa katika familia wanakaa miaka mingi, basi ndo kama majini hawa wa uchawi huu ambao nimeelezea, uchawi wa namba 6, al-istihdharu bil jinni ar-rih wal balad, kuhudhurisha majini katika kiwiliwili na moyo. Kwa hiyo anakaa jini yule katika ule mwili kwa kadri ambavyo atakavyoamrisha na mchawi. Amma salabu aljawairi hawasaa wa iqdaruha hawais ukhra bidawai almussa bilinkisariha. Kwa hiyo wewe utatumia dawa labda ili kujaribu kupambana naye, mara umetumia mafuta ya zaituni, umetumia khardali, umetumia hichi, umesikiliza kisomo hichi kisomo hichi, wa ifqadiha hawais akhar. Yeye anachofanya ni kugeuza, yani zile dawa ukitumia anazigeuza. Ukitumia dawa hii basi yeye katika mwili wako ana change na yeye anabadilika vile vile, yani anakuwa ni kama kangao, anaharibu dawa hii. Ukiweka kombe, wakati mwingine kombe unaweza kulikuta liko jeupe. Ukiweka mafuta yako mara yanapotea, mara ukiweka dawa hii, mara dawa hii haifanyi kazi, kwa sababu anakuwa na yeye anapambana na wewe kadri alivyoamrishwa na yule mchawi. Subhanallah, apambane katika ugonjwa wako. Subhanallah. Kwa hiyo anabadilika katika njia mbalimbali. Wa biliksari au binari alhammiya almuwaqada ala azali alfadhalati almuraati tasabba alhajmi walhazni. Kwa hiyo hapo ndo inapoanza ile huzni ya kuwa katika maisha yako, utakuwa na huzuni, huna raha ya maisha, kama tendo la ndoa huna hamnalo, mara unapandisha ovyo, mara unahisi kutapika, mara unahisi mtihani, hushiki ujauzito, nguvu za kiume huna, unafukuzwa, wanasema vijana huna zari, huyu anafanikiwa, wewe umekaa tu miaka 10, miaka 5, maisha huna. Waqala shaidu, akasema Imamu Shairi, rafaa Allahu maqam, Mwenyezi Mungu amuinue katika uchawi huu. Anasema alqalam, kwa sababu uchawi huu unatumika sana kwa maneno, yani maneno, yule mchawi na yule jini anatumia sana maneno, au kataba au kuandika, sawa, au ruqyatun aqsamuha wa ghazaim nahwuha, au kuandika maneno ambayo itakuwa ni kama ghazaim, ni kama fungo kwako. Ina maana anaweza kaandika kwamba jini huyu na mtuma akae kwako miaka kadhaa, subhanallah, afanye kazi miaka kadhaa, akae hapa miaka kadhaa, sawa. Wanaua katika yale ya kuyatamsha bisababi dhururi ala alghairi, katika kumfanyia uadui yule waliyemkusudia. Kwa anakuwa anatia nia ya aina mbalimbali. Wa minhu aqli, kuna wakati mwingine unaweza kutokwa na akili, sababu uchawi huu unasababisha baadaye hata akili zinakuwa haziko sawa, yani akili zako zinakuwa kidogo zinaondoka ondoka, sometime yes sometime no, sometime unakuwa mzima, sometime unakuwa hujielewi, sawa.
An zaujatihi, hasa mwanamke akiwa katika ndoa labda na kwa mtihani, bihaisu la yaqdiru ala wadhanna ilqaha alba'dha bainahuma, unakuwa unaleta ugomvi baina ya mke na mume. Uchawi huu wa kutumiwa jini unaleta ugomvi mkubwa baina ya mke na mume, sababu kuna kiumbe katikati pale kimeingia, kwa kinaharibu ile ndoa. Kwa hiyo bainahuma kuna walba'dha, kuna uadui ambao umeingia baina ya mke na mume. Mtaona tu mnagombana bila sababu, mnapigana bila sababu, sawa eh? Mnachukiana bila sababu baina wewe na mwenzako, sawa. Hamtaki kulala kitanda kimoja. Mkitaka kulala kitanda kimoja, mwanamume anaweka mto kati, sawa. Mna ugomvi mkubwa, yani mke wako mwenyewe anakuwekea mto kwamba usiniguse mimi, sawa eh? Mwanamke mara analala chini kitandani, yani analala chini, wewe unalala juu. Wewe unasema mbona analala chini mke wangu, vipi haya mambo? Yani ugomvi bainahuma, kwa sababu tayari kuna kiumbe ambacho kimetumwa katika uhai wenu wa maisha. Wastadalla shayatini fi kashfi alghalamati walilaji almusibi biistihdaruhum wa talabassahum biyadihi ridahum au kashfi alghaib. Na yule jini kadri siku zinavyokwenda, sikatumwa na uchawi, kadri siku zinavyokwenda ndo anazidi kupea katika mwili wako. Halafu akipea sana, akiwa kashaka miaka mingi, kumtoa kwake ni shida, mpaka zitumike njia nne. Njia ngapi hizi njia nne? Kama kuna mwalimu ambaye anazijua njia hizi, basi duniani ni walimu wachache mno wa kumtoa jini kama huyu. Mimi ninazijua, sababu ninazijua na nimeziona kwenye vitabu. Njia nne, sina muda kuzielezea njia hizi. Wallahi alazim, lazima jini huyu wa kutumwa kutumia uchawi huu wa kutumiwa jini lazima atoke katika hizi njia nne. Nitakuja kuzielezea siku nyingine, kwa sababu ni refu na zinahitaji muda mrefu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, akipea yule mdudu katika mwili wake, anakuwa analeta madhara makubwa, sawa. Lidafi albisiri fadhairu jawairu. Ndio maana ule uchawi baadaye unadhihirika nje. Sasa si uko ndani, lakini sasa unadhihirika nje. Kwa mfano, unaweza kupata vipele, ukapata muwasho tumboni, ukahisi mgurumo, kuna kitu chini ya kitovu kina, kwa wanawake chini ya kitovu kuna kitu kinakuwa kinatetemeka hivi ta ta ta, kinakuwa kinachoma. Hedhi inakuwa haiko sawa, mara inatoka siku haitoki, kuzuia kutoka hedhi nyeusi, sawa, hedhi inakuwa nyeusi sana, kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, sawa sawa, sehemu ya kifua chako, sehemu ya kifua chako hichi kinakuwa kinavimba, unahisi kama unanyonyesha, unahisi kwamba usiku kuna mtu labda anakuambia ufanye tendo la ndoa. Zote ni istihdharu albadani, ni jini huyu wa kutumiwa na wachawi ili mradi kwamba aje katika uhai wako wa maisha. Wa taqiqul athari, lakini kuna athari nyingine minan nas ambayo inatokana na watu. Sasa taathiri alwahami, sasa inma asla yadhurruhu wa yaj'aluhu khufyatu ma tadhhiru ala alati nnasi, kwamba harakati alhayati wa tuyuri, kwamba athari nyingine kubwa ya jini huyu au chawi huu wa kutumiwa jini ni ile athari kwa ukikaa na watu. Tuseme umetoka umeenda kazini, labda ukifika kazini umekuta watu umesalimia, lakini watu wote wanaitikia tu salamu yako tu, wa alaikum salam, au sasa hizi asalama tu, yani watu kutokujali, sawa eh? Bosi wako hakujali, yani mume hakujali, hata lile kundi ambalo umelitegemea msaada kwao linakuwa halikujali, kwa sababu kuna kitu pale unafatana nacho kinakusababishia kiza. Anasema shekhe, nahumuha mun yutliqu al-athari ihdaru al-jinni, zile athari zinakupatia kwa sababu yule jini ukitoka unatoka naye, ukenda unakwenda naye, ukirudi unarudi naye, sawa. Washubbatu dhalika ma'lumin yatawajjahu dafi'an, na yule ameletwa kwa mambo maalumu mpaka yatimie. Mambo gani? Ya kukuangamiza tu katika maisha yako yatimie, sawa. Walkahinatu, na hawa makuhani, amalun miwajibu taa, hawa hata ukienda kwa makuhani hawa washirikina, wao watatii tu, watatii amri, sababu ile ni amri ya washirikina. Anasema washuubu lati urufaha, lakini mtu atakiwa ajue kwamba hadha arruhi, kwamba hii ni roho, walbadani, roho na mwili, alladhi waqa'a shakhsu man ya'rifu bishu'ri, kwamba imeingizwa roho na mwili katika mwili wako, kuna roho nyingine na kuna mwili mwingine. Mchawi kaingiza roho na mwili mwingine, wayujadu fihi naam wayumakkan lahu naam, anafanya roho ile na mwili inakutesa wewe katika mwili. Kwa hiyo ili kuitoa roho ile ya roho ya pepo, tunasema roho ya kichawi ambayo imeingizwa ndani ya mwili wako, Ndio tukasema kwamba uje tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum ambayo nitakufanyia wewe na familia yako. Kwa hiyo huu ni uchawi alistihdamu bishayatini, kutumiwa majini. Na watu wengi uchawi huu wa kutumiwa majini ndio unawatesa katika dunia. Wengi wapo katika nchi mbalimbali wamerushiwa majini, masubiani, majini makata, majini ya makaburi, majini ya nyoka, wamerushiwa. Lakini kumbe ni moja katika aina ya uchawi ambao tunaweza kuubatilisha kutumia mambo manne. Mambo haya kama kuna mtu anayajua duniani basi wachache, hata 10 hawafiki kwa sasa hivi, kwa dhama hizi. Kwa hiyo tuje, mimi nitakufanyia mambo haya kukutoa jini huyu na roho ya badala, roho na kiwiliwili ambacho umeingizwa katika mwili wako unatembea nacho, yule jini nitamtoa biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu, Tanzania. Kama unapanda gari unatokea Kawe, Mbezi, unatokea Ubungo, unatokea Kigamboni, unatokea wapi, Tandika, Mbagala, Chamazi, shuka mpaka Mbagala. Mbagala panda gari la Kisemvule, mwambie nishusheni Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu kuna bodaboda, utafika kituoni kwangu, utakutana na mimi, tutazungumza, tutajadiliana, nitakusaidia katika hali ambayo unayo. Lakini wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali, ambao kila nchi ambayo inapatikana channel yetu, basi inshallah ni wakati wako. Uko Norway, uko Qatar, uko Dubai, uko Sudan, uko Seychelles, uko Uganda, uko Kenya, uko Rwanda, uko Saudia, ambao tayari roho na kiwiliwili ushatumiwa jini, sasa hivi limo ndani ya mwili wako. Yani sasa hivi uko kazini linakufuata, ukilala linakufuata, kwenye ndoa linakufuata, make roho wal badani. Hiyo ni roho na kiwiliwili chengine cha kichawi. Basi inshallah niambie kwa namba yangu ya WhatsApp, tuzungumze, tufahamiane, niweze kukusaidia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.